Ndio Biblia inavyozungumza dira, yani ni naposema dira ya ulimwengu, yani ni saa ya ulimwengu, sawa eh? Kwa hivyo ulimwengu mzima lazima uombe Israeli. Lakini pia kuna neno la Mungu linasema katika Zakaria, Biblia yangu huwa napata maandishi haraka. Fungua Zakaria, sikuwa nayo hii sasa, ngoja tu hii tupunguze maswali ya wengine kichwani. Yaani ujifunze kuomba hata kama hujui kuomba kwa habari ya Israeli, hata kama upendi kuomba. Tena wakati mwingine sema tu najiunganisha na taifa la Israeli, najiunganisha na baraka zao. Mungu anafanya. Amesema atakayebariki atabarikiwa, atakayelani atalaniwa. Haleluya, haleluya. Ukisoma Zakaria imeelezea sana habari za Israeli. Anasema hivi, anaagiza kwamba watu ambao hawatapanda, hawatakwea kwenda Israeli kumwabudu Bwana, kwenda Israeli kuibariki, amesema mvua hazitanyesha kwao. Mwombeni Bwana mvua wakati wa masika, naam Bwana afanyaye umeme atafanya manyunyu ya mvua. Kisa neno lako sio hapo. Okay. Sasa hii ndatafutia, naona hapa itanichelewesha hapa muda, maana muda unaenda hausimami. Okay, ngoja tusimamie kwenye Zaburi ya 22. Hiyo nitatafutieni hiyo Zakaria hiyo. Haya maagizo aliyoagiza hiyo. Lakini tusome hii 122. Tunaomba nini sasa? Wapo kipindi huu mwaka wa tatu wa nne, vita haziishi. Yanakuja mataifa haya yanainuka, yanapigana. Yakipigwa yanainuka mengine. Hebu fikiria hawa watu yani hizi vita hazikomi, nchi haitulii, lakini angalia uchumi wao bado uko juu na hawajawahi kushindwa. Tuko pamoja? Na maombi yako ndio yanayosababisha sasa Mungu aachilie ulinzi juu ya Israeli. Kwa hivyo unavyoibariki Israeli, wewe pia unabarikiwa. Unavyoombea ulinzi Israeli, wewe pia unapewa ulinzi. Kwa hivyo tutaomba ile nchi Mungu aitetee, awapiganie dhidi ya maadui zake. Sawa eh? Awapiganie dhidi ya maadui zake. Lakini pia Mungu awatengenezee uchumi usioharibiwa. Katikati ya vita uchumi wake uimarike. Kwa njia gani? Wanaongoza kulisha mataifa mengine kwa Waisraeli. Naomba sasa tusimame tuseme hali tumesimama hii Zaburi ya 22. 122. Mbona mnatoka? Nyie kumbe daudi? Maana umetoka watatu mfululizo sasa hapa ninatia mashaka. Haya. Zaburi ya 22. 122. Moja, mmeshapata? Wengine bado hapo. Chap chap tufungue, chap chap tufungue. 1, 2, 3. Nalifurahi waliponiambia na twende nyumbani kwa Bwana. Miguu yetu imesimama ndani ya malango yako, e Yerusalemu. E Yerusalemu uliojengwa kama mji ulioshikamana. Huko ndiko walikopanda kabila kabila za Bwana, ushuhuda wa Israeli. Walishukuru jina la Bwana, maana huko viliwekwa viti vya hukumu.
Viti vya enzi vya mbari ya Daudi. Utakieni Yerusalemu amani, na wafanikiwe wakupendao. Amani na ikae ndani ya kuta zako, na kufanikiwa ndani ya majumba yako. Kwa ajili ya ndugu zangu na rafiki zangu niseme sasa, amani ikae nawe. Kwa ajili ya nyumba ya Bwana Mungu wetu nikutafutie mema, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Yesu wetu asifiwe. Huko ndiko alikopanda kabila kabila za Bwana, kabila kabila za Bwana. Kwenye Zakaria anasema hivi, mataifa yote, yani mtu yeyote asiye au taifa lolote lisiye kwea kwenda, taifa lolote. Kwa hivyo sisi sasa hatuwezi kwenda kwa sababu hatuna mahela, lakini mwinjilisti anatafuta fedha na passport, anataka kwenda. Akienda yeye na mimi tutakuwa wote. Sawa eh? Huko ndiko alikopanda kabila kabila, yani makabila Makinga, Wabena, walipanda huko kwa ajili ya ushuhuda wa Bwana, kwa ajili wamshuhudie Bwana. Sasa unavyoomba, bariki, achilia ulinzi hiki kipindi cha vita kwao. Mungu awatetee, uchumi usipuuze, uchumi usipungue, lakini pia mataifa yanayomsupport Israeli yakabarikiwe. Sawa eh? Mataifa ambayo yanalaani Israeli ya Mungu wetu aingilie kati. Najua nimezungumza mambo mengi lakini hutashika yote. Ila na mimi hapa nitakuwa naomba hapa, sijasema yote. Kwa hivyo Mungu atatusaidia tunavyoomba, atatupigania. Sawa eh? Sema, ee Jehova, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, nasogea mbele zako na damu ya Yesu kwa ajili ya Israeli, kwa ajili ya Israeli, taifa teule la Bwana. Huko ndiko ambako uliamuru baraka kwa kila anayebariki, uliamuru laana kwa kila anayemlaani. Nasi tuko hapa Watanganyika, tunaibariki Israeli, tunaibariki Israeli, na wabarikiwe Israeli, na wabarikiwe na watoto wao na nyumba zao. Israeli wabarikiwe kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ee Jehova, tunaomba toba, tunaomba toba maeneo ambayo walifungwa hawakukujua wewe. E Bwana samehe, e Bwana samehe, e Bwana samehe, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu tunaibariki Israeli, tunakubariki Israeli. E Israeli, umebarikiwa, umebarikiwa. E Israeli, wewe ni taifa teule la Bwana, umebarikiwa, hakuna kukushinda, hakuna kukuharibu, umebarikiwa. Kipindi hiki ukainuliwe tena, uinuliwe msaada kwako dhidi ya maadui zako, dhidi ya maadui zako. Tunaombea viongozi hekima na maarifa, utulivu na umoja kwa ajili ya kuinua kusudi la Bwana. Waliotawanyika warudi Israeli, kama neno la Bwana lisemavyo, nitawarudisha kutoka huko na huko, nitawarudisha. E Jehova, uwarudishe waliotawanyika, waliotawanywa na vita na uharibifu wa mali hapo, uwarejeshe tena, mipaka yake iongezeke, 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 iongezeke. E Yerusalemu, umebarikiwa, umeshikamana, hakuna kukubomoa, hakuna kukuondoa. Wewe ni mji mkuu, ni makao makuu ya Israeli. Tunatamka mahali hapa, umeshikamana kama neno la Bwana lisemavyo, hakuna kugawanya, hakuna kukuondoa. E Israeli, e Israeli, umkubali Bwana, Umkubali Bwana, umtumikie Bwana kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Haya, tuombe. Baba, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, Jehova, mbele yetu tuishika hii bendera kumaanisha kwamba tumelikamata taifa la Israeli, tukiinua kwako e Bwana, tunaliinua kwako e Bwana, tunaliinua kwako e Bwana, tunaliinua kwako e Bwana, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, tunaliinua taifa la Israeli kama dira ya ulimwengu, kama saa ya ulimwengu. Tunakubariki Israeli, tunakubariki Israeli. Umebarikiwa na Bwana, umebarikiwa na Bwana, umebarikiwa na Bwana. Tunakuinua kwa Bwana, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunaileta nchi hii, tunaileta taifa hili kama taifa teule la Bwana, kama taifa teule la Bwana. Baba Mungu mwenye nguvu, tunaomba toba kwa kutokujua nafasi zao. Wako wengine hawajajua nafasi zao, wako wengine hawajajua ya kwamba Yesu ulitembea hapo, ulizaliwa hapo, ulikulia hapo, ulitembea hapo, ukafanya mambo makubwa, ukasema katika neno lako uliofanya kwamba mioyo yao iwe mizito na migumu ili wokovu uje kwetu. Ukasababisha ili Bwana huu wokovu uje kwetu kwa sababu ya wao. Na Mungu, nasi tumeona ni vema kutupa neema na wokovu uliotupatia. Tuwaombee wenzetu, wale ni kaka zetu, wale ni kaka zetu wa kiroho, wale ni kaka zetu, wale ni kaka zetu, ni ndugu zetu, ni ndugu zetu, maana wokovu ulitoka kwao, wokovu ulitoka kwao, kama neno lako lisemavyo, wokovu ulitoka kwa Wayahudi. Ripo koloboshaka, tunawabariki e Bwana, tunawabariki e Bwana, tunawabariki e Bwana. Oh, kwa ajili ya nyakati hizi kwao tunawainua e Bwana kwenye mikono yako iliyo salama, tunawainua e Bwana kwenye mikono yako iliyo salama. E Israeli, umebarikiwa na Bwana. E Yerusalemu, umebarikiwa na Bwana. Ripo koloboshaka, na watu wake wafanikiwe, na watu wake wafanikiwe, na watu wake wamebarikiwa. Wapo kipindi kigumu hiki cha vita, lakini Bwana unawatetea, lakini Bwana unawatetea. Endelea kuinua mkono wako wenye nguvu, wenye nguvu, kuwatetea, kuwatetea, kuwatetea. Kipindi hiki kigumu kwao, kipindi kigumu kwao. Yako mataifa ambayo yameinuka kwa uharibifu, acha Bwana wainulie msaada, acha Bwana wainulie msaada, acha Bwana wainulie msaada. Ushindi ukapatikane, ushindi ukapatikane, na haki yao ipatikane, mipaka yao itanuliwe, mipaka yao itanuliwe, maana wanarudishwa wale waliotawanywa kwa hizo vita, wanarudi, wanarudi, wanarudi makwao, wanarudi makwao, wanarudi makwao. Ripo koloboshaka, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. E Bwana, ili mataifa mengine yapande kule Yerusalemu. E Bwana, acha wewe Bwana hii vita ukakomeshe kwa kila mahali ambapo inapangwa kwa ajili ya kuleta vurugu juu yao. Mungu, komesha hizi vita, ikiwa ni mapenzi yako komesha, lakini pia e Bwana, si katika mapenzi yetu, bali yawe katika mapenzi yako, maana haki yao haitanyang'anywa, haki yao haitanyang'anywa. E Bwana, uwaimarishe. E Bwana, uwavute kwako. E Bwana, uwajenge katika kuta zako, katika kuta zako, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, uwaimarishe e Bwana, uwajenge katika kuta zako, wasitikisike, wasiteteleke, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Tunaibariki Israeli, tunaibariki Israeli, tunaibariki Israeli na kuifungulia wokovu, na kuifungulia wokovu kwa jina la Yesu Kristo. Tunainua uchumi wao. E Bwana, achilia uchumi wao uwe mzuri, hata usikauke, hata usipungue. Inua mataifa ambayo yatasapoti Israeli, yatamsapoti kiuchumi, yatamsapoti e Bwana, ili Mungu apate ushindi dhidi ya maadui zao, dhidi ya maadui zao, Kule Hamas na maeneo mengine. Bwana achilia ushindi, Bwana achilia ushindi, Bwana achilia ushindi kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Iringa tunaibariki Israeli, Tanganyika tunaibariki Israeli, Tanzania tunaibariki Israeli. Israeli umebarikiwa na Bwana, umebarikiwa na Bwana, umebarikiwa na Bwana. Israeli tunakubariki kama Watanzania. Atakaye lani atalaaniwa, atakaye lani atalaaniwa, atakaye bariki atabarikiwa. Baba, tunaibariki Israeli, tunaibariki Israeli, madhabahu hii tunaibariki Israeli kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Cathedral, kanisa kuu, tunaibariki Israeli, tunaibariki Israeli, tunaibariki Israeli kwa baraka zote za rohoni, za uchumi, tunaibariki Israeli za kifamilia. Acha na Iringa yetu ikakumbuke tena. Tunaweka daraja kati ya Iringa na Israeli na familia zetu, tukabarikiwe, tukabarikiwe, tukabarikiwe sawasawa na neno la Bwana katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante kwa kuwa Bwana tumetamka mahali hapa Bwana kwamba Yerusalemu hautagawanywa, hautagawanywa, hautaharibiwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu tunainua semina inayoandaliwa na manispaa mahali hapa, itafanyikia hiyo semina mahali hapa. E Bwana, tunainua hiyo semina, tunatangaza kwenye anga, kwenye ardhi, tunatangaza kwenye miti, kwenye mito. Hiyo semina inaanza Jumapili mahali hapa, mahali hapa. Tunadai watu wafunguliwe waje kwa wingi katika makanisa yote ya manispaa na nje, waje mahali hapa, hata nafasi siwepo ya kutosha. Tuweke TV huko nje, tuweke mahema huko nje. E Bwana, lete watu, lete watu, lete watu wapokee maarifa kutoka kwa Bwana kupitia mtumishi wake Mkemwa, mchungaji Mkemwa. Kwa jina la Yesu tunaomba kwa ajili ya praise team, tunaisogeza kwako, uwatengeneze kwa viwango vya kwako, wapate kukutumikia kwa utumishi wao, na kwaya zote zilizoalikwa ziimbe kwa ajili ya Bwana, kwa ajili ya Bwana, kwa ajili ya Bwana, na mahudhurio yakawe mazuri. E Bwana, inua uchumi, inua uchumi wa watakatifu kwa zamu na wakati huu, kwa zamu na wakati huu, kwa ajili ya jambo hili la semina, kwa jina la Yesu. Kila atakayehudhuria aone milango ikifunguka kwenye kazi zake, kwenye nyumba yake, kwenye familia yake, milango ifunguke. Shetani hautazuia, mapepo ya mji hamtazuia, mizimu ya nchi hamtazuia, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Asante kwa kuwa umesikia kuomba kwetu. Amen. Chapia Yesu makofi mengi mengi mengi.
Haleluya. Haleluya. Piga Yesu makofi tena. Piga Yesu makofi tena. Piga Yesu makofi. Bado hujapiga, bado hujapiga, bado hujapiga. Bado hujapiga, bado hujapiga. Unamwonea wivu Yesu, bado hujapiga. Piga Yesu makofi. Piga Yesu makofi. Shangilia Yesu. Oh, kina mama mko wapi? Kina mama mko wapi? Shangilia Yesu. Shangilia Yesu. Oh, kina baba mko wapi? Oh, kina baba, piga Yesu makofi. Haleluya. Haleluya. Nataka tuombe kidogo, dakika kadhaa. Tuombe kidogo. Naona sheria ya muda imenibana kweli kweli. Na Mungu ameweka vitu vizuri ndani ya moyo wangu, sijui nitaviachiliaje. Takavyokuwa nimeishia hapo hapo. Lakini Mungu Mungu ameachilia vitu vingi sana kwa ajili yetu, kwa ajili ya malango ya uchumi na fedha. Maana Mungu amejua namna tunavyokwama, amejua, lakini sheria imenikamata kweli kweli. Nataka tuombe kidogo. Cha kwanza nataka tuombe habari ya ushauri. Habari ya ushauri. Upate ushauri mzuri. Upate mtu sahihi wa kushauri kwenye mambo ya uchumi. Ombi la kwanza, kwa dakika kadhaa tumwambie Mungu tunaomba msaada wa ushauri kwenye uchumi, malango ya uchumi na fedha. Upate mtu sahihi wa kushauri. Sema, Bwana Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina lako Yesu, nimekuja mbele zako mchana huu e Bwana, ili kutaka msaada wako katika malango ya uchumi na fedha. Nahitaji ushauri, nipate mshauri kutoka kwako, na mshauri namba moja iwe ni wewe Yesu. E Mungu uliye hai, e Mungu uliye hai, mahala nilipokwama nahitaji ushauri, na wewe ndio mshauri. Sawasawa na Isaya sura ya 9 mstari wa 6 umesema, Imanueli, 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 mshauri wa ajabu, mshauri wa ajabu, mshauri wa ajabu. E mshauri wa ajabu, njoo kwangu, njoo kwangu unishauri. Nina mawazo ninayafikiri juu ya uchumi, lakini nahitaji msaada wa ushauri. Njoo e mshauri, njoo e mshauri, unishauri, unishauri nini cha kufanya, wapi nianzie. Kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Omba Mungu akupe mtu au watu wa kukusaidia kwenye mambo ya uchumi na fedha. Nataka tumwambie Mungu tunaomba tupatie mtu, akupatie mtu, akupatie watu, akupatie watu watakao kusaidia. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, ninaomba msaada, nipatie mtu au watu kwenye kazi zangu watakao nisaidia ili kuongezeka kiuchumi na fedha. Mungu Baba, naomba msaada, unipatie watu sahihi, watu sahihi ambao watakuwa sababu ya mafanikio ya kiuchumi na fedha kwenye biashara zangu, kwenye kazi zangu, kwenye nyumba yangu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Ninawakataa wale watu wasio sahihi wanaokuja ili kuharibu kazi zangu, kazi zangu. Ninawakataa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kwenye malango yangu ya uchumi na fedha, ninakataa wale watu ambao wanakuja kunivuta nyuma, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninawakataa hao watu wanaokuja kwa nguvu za giza, wanaokuja kwa nguvu za kichawi, wanaokuja kutoka kuzimu. Ninawakataa, ninawakataa kwenye malango yangu ya uchumi na fedha, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Mungu Baba, ninakuomba uniinulie watu watakaosababisha mafanikio kwenye maisha yangu, wenye moyo kama wa Yusufu, wenye moyo kama wa Yusufu. Mungu Baba, chukua roho yangu, sehemu ya roho yangu uipachike kwa hao watu watakao nisaidia kwenye malango ya uchumi. Wawaze kama mimi ninavyowaza, wawaze kama mimi ninavyowaza, wafanye kama mimi ninavyotaka, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Mungu Baba, ninaomba roho ya maongezeko, roho ya maongezeko kama ilivyokuwa kwako we Mungu wetu, tabia yako ni maongezeko. Ninaomba Hiyo roho ya maongezeko kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaomba roho ya uaminifu, roho ya uaminifu mbele zako Mungu na kwa wanadamu. Ee Mungu, ninaomba roho ya uaminifu mbele zako Mungu na kwa wanadamu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Piga Yesu makofi, piga Yesu makofi. Haleluya, haleluya. Piga Yesu makofi. Shangilia Yesu kwa imani. Shangilia Yesu, shangilia Yesu, maana tayari amekupatia, maana tayari imekuwa ya kwako. Oh, maana imeandikwa, tukiomba tuamini yamekuwa ya kwetu, tayari ni ya kwetu. Oh, haleluya. Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya muda huu. Tupate muda wa kutafakari neno lako. Tunaomba tusaidie Bwana. Roho Mtakatifu karibu, utusaidie. Gusa mioyo yetu. Tunahitaji kufanikiwa kiuchumi na kifedha. Mungu tusaidie, gusa mioyo yetu na ufahamu wetu. Watakatifu tuna uwezo wa kumiliki malango ya uchumi na fedha. Mungu tunaomba msaada wako. Tunaomba msaada wako. Tupate nguvu ya kukaa malangoni, kumiliki uchumi na fedha, ili tuamue kipi kiingie na kipi kisiingie. Bila wewe Mungu hatuwezi. Tunaomba msaada wako kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunaomba Roho Mtakatifu kaa kati yetu, tusaidie. Yule mchawi Elima aliyekuwa akikaa akiroga fikra za watu, leo hatagusa wala kusogea kwenye fikra ya mtu yoyote, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ikiwa ameingia kati yetu sahihi, tunampiga na kumwondoa kwa damu ya Yesu Kristo. Hatagusa fikra ya kila mmoja wetu, hatagusa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Moto ukawake mahala hapa katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Kaa na tutulie, tumsikilize Mungu kwa dakika kadhaa, na baada ya hapo tuingie kuomba tena. Natamani tungekuwa tunawahi sana, ingekuwa ni nzuri sana ili tupate muda wa kuomba. Habari ya uchumi na fedha ni kitu moja ambacho kimetukamata sana. Tunahitaji msaada kwa Mungu wa kupata maarifa na kuomba. Huwezi kuomba pasipo maarifa. Maarifa tunaomba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nigusie kidogo ka pointi ya jana kidogo, afu tuendelee tumalizie pointi kadhaa kuhusiana na ushauri. Kuhusiana na ushauri. Epuka ushauri usiotoka kwa Mungu katika kutaka kufanikiwa kwako. Epuka ushauri usiotoka kwa Mungu katika kutaka kufanikiwa kwako. Nataka tuguse kidogo, maana Roho Mtakatifu alisemesha hapa akasema mfano, ukauachilie huu mfano ili uwe msaada kwa watu wapate kujua. Tukisoma Mathayo 16 mstari wa 22. Mathayo 16 mstari wa 22 hadi wa 23. Kwa unaweza kujazia mfano pale kwenye mambo ya ushauri, unaweza kujazia huu mfano wa neno la Mungu. Petro akamchukua akaanza kumkemea akisema, hasha Bwana, hayo hayatakupata. Akageuka akamwambia Petro, nenda. Akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu Shetani, ukikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Petro alimvuta Yesu chemba, akaanza kumpa ushauri, na ushauri ulikuwa unakwamisha kusudi la Mungu. Kwa haraka haraka, kama huna Roho Mtakatifu, unaweza kusema huu ushauri ni sawa sawa. Unaweza kusema ukaongezea doti zako, kusema inawezekana nawaza kwa sababu nitafufuka. Lakini Yesu kwa sababu alikuwa amejaa Roho, akaona kwamba huu ushauri sio wa kwa Mungu. Huu ushauri sio Roho Mtakatifu, ni ushauri wa kuzuia kusudi la Mungu. Kwa hiyo katika kufanikiwa kwako lazima uhakikishe unaomba kupata ushauri unaotoka kwa Mungu. Lazima ukae uombe na kuomba. Hicho unachokifikiri lazima uombee kwa mzigo upate ushauri sahihi. Kama Yesu asingeombea huduma yake, angebeba ushauri wa Petro na angekwamisha huduma.
Na Petro alitumia kigezo cha umri. Katika hali ya kibinadamu Petro alikuwa mkubwa kwa Yesu. Kwa alitumia kigezo cha umri kwamba nikimwambia haitakupata atakubali kwa sababu mimi ni mkubwa kwake. Lakini hakujua wakati huo anazungumza na nani. Ni huyu huyu ambaye ameambiwa baadaye, anaambiwa juu ya mwamba huu ndajenga kanisa. Ndio huyu huyu aliyeambiwa rudi nyuma, kikwazo. Lakini aliyekuwa anakemewa sio Petro, ila kilichokuwa kinakemewa ni ushauri ambao ulikuwa umeachiliwa kutoka kwa shetani ndani ya Petro. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima utege sikio kwa Mungu vizuri, upate kuelewa ushauri huu watoka wapi. Huu ushauri unafananaje? Hili wazo linatoka kwa Bwana au linatoka sehemu gani? Maana Mungu anasema nawawazia yaliyo mema ili mpate kufanikiwa katika siku zenu za mwisho, au siku zenu za hatari, au siku zenu za mkwamo. Kwa hiyo mawazo ya Mungu ni mawazo mema kila wakati, ni mawazo ya kufanikiwa. Kwa hiyo Mungu anatuwazia kufanikiwa kwenye malango yetu ya uchumi na fedha, na ndiyo mpango wake. Kwa usipotulia ukatafuta ushauri sahihi, mwisho wa siku utakuja kulaumu, kumbe shida ni wewe, hujatulia mbele za Mungu upate kujua huu ushauri unatoka wapi. Hata kwenye huduma, kama unamtumikia Mungu, lazima uzingatie ushauri unatoka wapi. Omba na kuomba, huu ushauri unatoka wapi? Wakati nafundisha hili somo, niko pahala moja nikasikia watu wakipinga. Yaani ibada inaendelea, wametoka nje wanapinga, wanasema tungejua anafundisha huyu bwana tusingekuja. Lakini nafundisha kitu ambacho ndani yake kinamvusha mtu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na sio kwamba kimeanza, kimetoka kwa Bwana kwa ajili ya kuwasaidia watu, lakini ametoka nje, na anayesema ukimwangalia hali ya kimaisha yake unamhurumia, lakini ametoka anasema ningejua kama anafundisha huyu bwana hata ibadani nisingekuja. Haleluya, haleluya. Sasa jaribu kufikiri. Alafu mbaya zaidi, yule mtu ni mtu wa karibu sana na mimi. Kwa hiyo wakumsikiliza yule mtu wanaanza kuona kweli kama huyu mtu wa karibu kasema, ni afadhali tusingesikiliza. Sasa huyu anayeshauriwa lazima apime huu ushauri watoka wapi. Kama mtu anakufundisha tiba iliyo bora, alafu mtu mwingine anakushauri kukatisha tamaa usitibiwe, lazima aanze kumuuliza huu ushauri watoka wapi. Haleluya, haleluya, haleluya. Natamani hii point uiandike katika zile pointi ya tatu, na inaongezeka pointi kadhaa. Siwezi kurudia pointi za nyuma. Na kwa bahati mbaya ambao mmekuja siku ya leo, kichwa cha somo kinasema uwezo wa kumiliki malango ya uchumi na fedha kibiblia. Na mnaotufuatilia kwenye mtandao kwa mara yako ya kwanza, kichwa kinasema uwezo wa kumiliki malango ya uchumi na fedha kibiblia. Kwa hiyo karibu tuendelee kujifunza pamoja kwa mliokuja leo na mnaofuatilia kwa mara ya kwanza kwa njia ya mtandao. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Katika hiyo pointi ya tatu, pointi D, Mungu ni Mungu wa maongezeko. Andika, Mungu ni Mungu wa maongezeko. Nitaelezea tu hii mifano. Nitaelezea mfano mojawapo katika Biblia. Yohana 5:25 hadi 26. Yohana 5:25 hadi 26. Mathayo 19 mstari wa 27. Mathayo 19 mstari wa 27. Lakini nitazungumzia mfano katika Yohana 5:25 na 26. Nitaelezea. Tunaona Yesu akiwaambia makutano na wanafunzi wake kwamba alivyo Baba nafsini mwake ndivyo alivyo Mwana, katika Yohana 5:25 hadi 26. Kwa hiyo kama Mungu ni Mungu wa maongezeko, ndivyo asili yetu sisi ni wana wa Mungu, ndio asili yetu sisi ni watu wa maongezeko. Nataka uzingatie hiko kwamba wewe ni wa maongezeko, kwa hakikisha unaongezeka. Kama huongezeki, rudi kwa aliye asili yako, muulize, nimekwama, siongezeki. Naye aliye asili yako atakusaidia kuongezeka. Tenda kwa spidi hivyo hivyo ili kusaidiana kwa sababu ya muda. Hiyo ilikuwa ni D. E yake, omba Mungu akupe roho ya uaminifu kwa Mungu na kwa wanadamu katika uchumi na fedha.
Omba Mungu akupe uaminifu. Omba Mungu akupe roho ya uaminifu kwa Mungu na kwa wanadamu. Omba Mungu akupe roho ya uaminifu kwa Mungu na kwa wanadamu. Omba Mungu akupe roho ya uaminifu kwa Mungu na kwa wanadamu au kwa watu katika uchumi na fedha. Mungu anakupatia. Omba Mungu akupe roho ya uaminifu kwa Mungu na kwa wanadamu katika uchumi na fedha. Katika uchumi na fedha Mungu anakupatia. Bila shaka mnaoandika mmefanikiwa kuandika. Tukizungumzia habari ya kwa wanadamu, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 20 na 21. Taelezea ili niingie point ya 4. Alafu taandika Mathayo 25:14. Waraka wa kwanza wa Yohana 4:20 21. Waraka wa kwanza wa Yohana 4 mstari wa 20 na wa 21. Mathayo 25:14. Yohana anaandika waraka, anaambia hamwezi kusema mnampenda Mungu msiyemwona na mmeacha wanadamu mnaoona. Hata kama uwe na ibada nzuri kiasi gani, kama umefeli kumpenda mwanadamu unaomuona kwa mazingira alionayo, ukisema unampenda Mungu, wewe ni mwongo. Amri mpya ndio hii, pendaneni. Ndicho Yesu alichosema, amri mpya ndio hii, pendaneni. Kwa hiyo katika uchumi wako na fedha yako, hakikisha uaminifu wako kwa Mungu na kwa wanadamu. Jana niligusia, ukipata pesa usione ya kwako peke yako, ni mirathi tu. Wewe ni msimamizi wa mirathi katika familia ya Mungu, kwa sababu wewe ni mtoto umechaguliwa ili usimamie pesa, kwa sababu una kiwango kizuri cha akili, ili wasaidie walio wadogo. Sio ya kwako peke yako ukasema mimi ndo mimi. Haina maana kwamba ukimwona kila mtu mgawie pesa, chukua pesa, chukua pesa. No, tambua hiyo pesa unasimamia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Ndio maana tunaomba upate pesa, ufungue mradi, usababishe ajira kwa watu wengine waajiriwe. Ndio maana nasema wewe ni msimamizi wa hiyo pesa ulionayo. Haleluya, haleluya, haleluya. Naomba tuingie point ya 4 kwa sababu nataka leo tupate muda wa kuomba, na muda uko speed kweli kweli. Muda uko speed kweli kweli. Uchumi na fedha. Point ya 4, uchumi na fedha unamfanya asiye na uwezo wa kiuchumi. Uchumi na fedha unamfanya asiye na uwezo wa kiuchumi na fedha kutokusikilizwa. Uchumi na fedha unamfanya asiye na uwezo wa kiuchumi na fedha kutokusikilizwa hata kama ana cha kusema. Hata kama ana cha kusema tena kilicho kizuri. Narudia. Uchumi na fedha unamfanya asiye na uwezo wa kiuchumi na fedha kutokusikilizwa hata kama ana cha kusema tena kilicho kizuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kama uwezo wako wa kiuchumi uko chini, hata kama una kitu kizuri cha kusema, haupokelewi kirahisi. Neema ya Mungu tuingilie kati. Ukitaka kuamini hapa, itokee ghafla hapa ameingia mtu mwenye fedha hapa, watu mawazo yanahamia kwake. Ni mfano tu, labda baba Kiando kwa ananisikilizaga, ameingia mtu mwenye fedha, sisikilizi tena. Hata kama na hoja, akiingia kanisani ana pesa, hata kama na jambo jema akiingia, hata kama na jambo baya akaingia, Anafika anapindua pindua mazingira, ana fedha. Ukisema anahitaji nini, ametoa pesa. Ukisema kinahitajika kitu gani, ametoa pesa. Anakuja na hoja, anatamka analotaka yeye, kwa sababu ana pesa. Fuatilia, utagundua hicho kitu. Fuatilia. Sehemu ambayo mtu ana pesa anasikilizwa hata kama hana kitu cha maana cha kusema. Hata kwenye familia yako fuatilia. Anasubiriwa mtu aje ambaye hajafika kwenye familia yako. Unaona pengine ni mdogo kwako, mpaka afike fulani, mpaka afike fulani. Nini? Ana pesa. Wewe una kitu cha maana kabisa, hata ukitaka kuomba sema wewe huwezi kuomba vizuri, mpaka afike fulani. Hata kama hajaokoka akiomba wanaamini ameomba kwa sababu ana pesa. Kama hujafanya research hiyo utagundua. Bahati mbaya wameingia mpaka makanisani na wamefaulu kwa kiwango kikubwa. Sio KK2 hapa peke yetu, hapana. Na sehemu nyingine wameingia, wana sauti kubwa sababu wana fedha. Ndio maana leo hii tunaomba kwa Mungu atupe uwezo wa kumiliki malango ya uchumi na fedha, ili walokole tukae katikati tuseme kitu, kwa sababu tuna pesa. Tukisema kanisa nataka liwe hivi, na wachungaji wanapima wazo zuri, wanauliza pesa inatoka wapi? Tunaambia pesa iko hapa, tunatoa pesa, jambo linatokea. Haleluya, haleluya. Lakini tusipojua maarifa haya, na wakati huu wa hatari, wanaingia watu waovu, wanakaa kanisani, wana pesa, wanaamua wanachotaka, na wachungaji wanapokea, kwa sababu wachungaji wanahitaji pesa. Huyo utaki usitake, ndio ukweli wenyewe. Ndio maana nilivyokaa naomba juu ya ili somo, nilikuwa nakutana na upinzani mkubwa kuliko, lakini nikasema Bwana, kwa kuwa umenituma nitaenda. Lakini kwa hali ya kibinadamu sio rahisi. Kwa nini? Tunazungumza kumiliki malango ya uchumi na fedha kibiblia. Lazima tukae malangoni tuseme hiki hakiingii. Nakaa pale mlangoni na fedha. Mchungaji huyu ulioleta lete pesa amesema nini? Amesema nataka kubomoa madhabahu, alafu iweje? Hatafanya yeye, tutafanya sisi, kwa sababu sisi tunajua formula ya kujenga madhabahu. Yeye hajui formula, atatufanyia vitu ambavyo hatuvijui. Mchungaji atauliza pesa inatoka wapi? Pesa iko hapa, tunayo waombaji, tunaingia tunaomba, tunamwaga pesa pale, madhabahu inajenga kwa namna tunavyotaka. Haleluya! Kwa nini? Inawezekana kwa kila aaminie. Na wakati ndo huu, na muda ndo huu. Tusipofanya sasa, hatuna muda mrefu, adui atapita mbele yetu, atatuamlia mambo, tutajikuta tumetembea maili ndefu hatujamwabudu Mungu. Mwenye pesa anaweza kafika akasema, hapa mahala natamani pabonyobonye kidogo. Sasa wewe mchungaji chukua milioni 10 kaa nayo kwanza. Mchungaji anasema jamani, hili wazo ni zuri kwa sababu tayari amepata pesa. Haleluya, haleluya. Huu ndo wakati wa watakatifu wa kumiliki malango ya uchumi na fedha. Ndio wakati wa kusema tunataka nchi yetu iende vipi, ifanye vipi. Kwa nini? Watakatifu tuna hela. Huwezi kusema nchi iende hivi hata mia huna. Watakuuliza tunaanzia wapi? Unasikia ugomvi unaendelea Israeli na Hamas na kwingine. Ugomvi wao ni malango ya uchumi na fedha, sio kitu kingine. Ugomvi ni malango ya uchumi na fedha. Nani akae malangoni? Ukilielewa hili, hata namna ya kuomba najua okay, huu ni ugomvi wa uchumi na malango ya uchumi na fedha. Nani akae malangoni? Atakayekaa malangoni ndio atakayeamua kwamba nchi fulani ipate msaada, nchi fulani isipate msaada. Ukitaka kujua hivyo, ona mafuta yakipanda bei tunavyolalamika. Nini? Wameshika malango ya uchumi na fedha. Malango ya uchumi na fedha, wametumia malango gani? Malango ya mafuta. Haleluya, haleluya, haleluya. Huu ni wakati wa watakatifu wa kujua kwamba Yesu ni Bwana. Tunaenda naye malangoni, malango ya uchumi tunaenda nao, tunakaa pale, malango ya fedha tunakaa pale, tunaamua. Kwa nini? Aliye ndani yetu ni mkuu kuliko wa dunia hii. Haleluya. Maana inawezekana. Pate mfano kidogo hapa. Uone namna ukiwa huna fedha au hali yako ya kiuchumi ikiwa haiko sawa, unaanza kujiona wewe mwenyewe. Unajionaje? Some Waamuzi 6:15.
Waamuzi 6:15. Waamuzi 6:15. Waamuzi 6:15. Akamwambia, "E Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndiye niliyo mdogo katika nyumba ya baba yangu." Narudia. Akamwambia, "E Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu." Gideoni alivyoambiwa wewe ni shujaa, haraka haraka akaenda kupima uwezo wake wa kiuchumi na fedha. Manake tabia ya Waisraeli walikuwa wanamsikiliza mtu ambaye ana Mungu na ana fedha. Narudia tena, walizoea na ndio desturi yao mpaka kesho kumsikiliza mtu ana Mungu na ana fedha. Huyu Gideoni ana Mungu lakini haoni fedha alionayo. Anatazama watu wanaoendea. Ikiwa desturi yetu niko hivi, hawa watu watanisikiliza kweli? Itawezekanaje? Hali yangu ya kuchumi ndio hii. Haishii hapo tu. Jamaa zangu, jamaa yangu wote, manake ukoo wake wa Manase wote hali mbaya. Nitawaokoaje? Nitasema nini? Unajitazama na wewe, kuna jambo zuri litakutokea. Unajitazama wewe kwamba kwenye ukoo wetu hata chuma tu hatujainunua, mimi nitanunua gari. Unaanza kujisemea, inawezekanaje? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Ndio tabia ya kukosa fedha na uchumi kutokuwa mzuri, kuna kunyima kwenda kusikilizwa kwa watu, hata kama una kitu kizuri cha kusema. Nasema hivi ili tupate nguvu na hamu ya kumwomba Mungu ili atusaidie kumiliki uchumi na fedha, kwa sababu inawezekana. Niligusia siku za nyuma huko nikasema hivi, Mungu kabla ya kumuumba mwanadamu, cha kwanza alichokifanya ni kumtengenezea mazingira. Na Mungu ni wa process. Aliumba mazingira kwanza, akayajenga mazingira, akajenga uchumi, akajenga kila kitu. Baada ya hapo akajua sasa mwanadamu aende akaishi kwenye malango ya uchumi na fedha. Hakutaka ateseke. Nikagusia, ukiona umeondolewa kwenye uchumi na fedha, jitafute kwenye njia hizi. Dhambi. Dhambi inakufukuza. Kwa sababu naona Adamu kilichomgharimu dhambi ndio imfanya akafukuzwa. Alivyofukuzwa, cheki uchumi ulivyopata changamoto. Ardhi inalaaniwa. Ardhi imekosa nini? Ni swali la kujiuliza, ardhi imekosa nini? Inalaaniwa. Aliyefanya dhambi ni Adamu. Ardhi inalaaniwa. Nini? Malango ya uchumi yanapigwa. Sababu alitakiwa kukaliwa malango ya uchumi, amegoma kukaa katika misingi ya Mungu. Kwa tabia ya Mungu ni kukutengenezea mazingira, uende kukaa kwenye mazingira. Na jana nilizungumza, umezaliwa uko na bajeti yako, unavotoka una bajeti yako. Bajeti yako imeainishwa kabisa. Wewe ni tajiri wa level fulani, wa kuajiri, wa kusaidia watu, wa kusaidia huduma, huduma zisonge mbele. Mungu amekupa kazi hiyo, lakini lazima ukae kwa Bwana, upate kuomba, uone nini cha kufanya. Haleluya, haleluya, haleluya. Some Mithali. Nataka tuombe, tupate muda wa kuomba. Leo nitaenda speed, tupate muda wa kuomba kutosha. Angalau hata dakika kadhaa tuombe. Mithali 14 mstari wa 20. Mithali 14 mstari wa 20. Mithali 14 mstari wa 20. Mithali 14 mstari wa 20 inasema hivi: maskini huchukiwa hata na jirani yake, bali tajiri ana rafiki wengi. Maskini huchukiwa hata na jirani yake. Huna kosa. Maskini huchukiwa, hujafanya chochote. Saa nyingine mpaka wanakuita mchawi. Sio mchawi, umaskini. Umefanya kazi ya kupuliza moto, macho yanatoka ya mekundu, watu wakutazama sema huyu mchawi. Kumbe moto ile mnakoleza moto, hali tete, kumbe kuna gesi, kuna majiko ya umeme. Maskini.
Ni sawa na mtu kuamka saa 11 asubuhi aenda kazime taa eti zinakula umeme. Nini? Umaskini. Issue ni umaskini. Uwezo wako kufikiri umeishia hapo. Unaamka mapema ukazime taa eti zinakula umeme. Badala ya kwenda kwa Mungu, Mungu naomba nipate neema ya kuongeza kipato ili taa ziwake mpaka muda unaohitajika kuwaka zizimwe. Sio nizime saa 11. Saa 11 nikiamka, ninaamka kushukuru Mungu na kutukuza Mungu, sio kuwahi kuzima taa. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maarifa tunapewa sasa upate kuanza kujitambua. Kumbe hiki kinachonitumikisha ni umaskini. Na majirani zako wataanza kuchukia. Kwa nini? Umezima taa, wanajikwaa. Walikuwa wanategemea taa zako wapite pakiwa salama. Kwa uchuki inapoanza kuinuka, huyu anajidai na vitaa vyake, anajidai, anajiona yeye ndio yeye, anazima muda sisi tunataka tuwahi shambani tupate mwanga wake, yeye amezima. Haleluya. Haleluya. Asikiaye na afahamu. Mithali 19. Napata hekima hii, hekima ya Sulemani. Ukisoma hii hekima ya Sulemani, ukisoma vizuri, wewe ni tajiri. Ukisoma vizuri hii hekima ya Sulemani, wewe ni tajiri. Mithali 19. Mithali 19. Mithali 19. Mstari wa 4. After ruka tutasoma wa 7. Utajiri huongeza rafiki wengi, bali maskini hutengwa na rafiki yake. Endelea kugusia hapo. Utajiri huongeza rafiki wengi, bali maskini hutengwa na rafiki yake. Tuone 7 inasemaje? Ndugu zote wa maskini, ndugu zote wa maskini humchukia. Jinsi gani rafiki zake huzidi kujitenga naye. Ndugu zote wa maskini, maana yake hadi ndugu zako wanaanza kukuchukia. Ndugu zako wanaanza kukuchukia. Nini? Umaskini. Wakipiga simu, aisee, tumeishiwa kidogo, tusaidie. Mimi mwenzenu nina hali mbaya. Wanakusema huyu wa nini? Ana faida gani? Wanaanza kukuchukia. Nini? Umaskini. Na rafiki wanaanza kuondoka. Kwa nini? Hakuna jipya atakaolipata kwako. Wakija kwako, hata wakikutembelea, hakuna hata chai, huwezi kupika hata chai. Sio utaki, sio kama mchoyo, umaskini. Nyinyi ni nuru ya ulimwengu. Nyinyi ni chumvi, nyinyi ni barua. Anza kujitafuta. Bwana Yesu asifiwe. Haya mambo yalizungumzwa rohoni, lakini ni ya mwilini, ya kwetu kabisa. Tunafanikiwa rohoni na mwilini. Haleluya. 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 Tumalizie mstari wa mwisho wa Mithali 22. Nimeamua kuchukua hekima ya Sulemani tu, Mithali 22. Kuna vitu vingi Mungu ameviweka ndani yangu, lakini navipangilia kwa kulingana na sheria ya muda. Siku ikifika Mungu ataachilia tuzungumze kwa upana wake. Mithali 22 mstari wa 7. 22 mstari wa 7. Tajiri humtawala maskini, na akopaye ni mtumwa wake akopeshaye. Tajiri humtawala maskini, naye akopaye ni mtumwa wake akopeshaye. Utake usitake, umeokoka, unanena kwa lugha, kama ni maskini, tajiri hajaokoka anakufanya kuwa mtumwa. Utake usitake, mpaka umerudi kwa Yesu, vyote vijazavyo, kila kitu ni mali ya nani? Ya Bwana. Rudi kwa Bwana. Saa nyingine hatupati sababu ya tabia tulizonazo. Akikutazama anakuona uchoyo, na mbaya zaidi tulio Wakristo ni wachoyo, wachoyo tuliopitiliza, wachoyo tuliokithiri. Nenda pale hospitali. Kupe mfano rahisi, nenda pale hospitali. Ushajitolea ukapeleka uji. Peleka tu uji tu. Yaani nimeamua tupeleke uji, leo nimeamua nipeleke tu uji. Watu wanywe. Kuna mtu anaomba pale, Mungu, sijapata chakula kwa muda mrefu na sina msaada, sina ndugu ya kunitembelea. Alafu Mkristo sababu ya uchoyo umebaki, anaenda mtu mwingine. Mungu anamjibu haja ya yule mtu kwa sababu nini? Amegusa. Ishu ya kwenda mbinguni ishu nyingine tu.
Ameenda mtu mwingine tu amehudumia pale hospitali, amempa mtu chakula kwa sababu alikuwa anaomba chakula. Na mnasema msile chakula, msile. Umepeleka chakula kwa yule mtu afe njaa, wewe hujapeleka chakula. Sababu ya umaskini wako unaanza kuambukiza na wengine wasipeleke chakula kwa kujitetea, usipeleke chakula, usipeleke chakula. Mwenye ufahamu amenielewa naongea nini? Amenielewa vizuri kabisa naongea nini. Sitaki kutoboa ndani, mwenye ufahamu aelewe. Haleluya. Haleluya. Na mwisho wa siku wanapelekewa chakula na Mungu anawabariki wale watu, wanafanikiwa na wanafanikiwa, unakuwa mtumwa wao. Ishu ya mbinguni ni ishu nyingine tu. Kwa nini? Na wale watu wanavyozidi kumshukuru Mungu, watakachojua wao kwa sababu anaumwa, atamshukuru Mungu. Mungu, asante kwa chakula, asante kwa kunilisha, asante kwa kunguru uliyemtuma. Wewe utaendelea kunena lakini unakauka. Utaendelea kunena maisha magumu, utaendelea kunena, kunena na kunena, watoto wana hali mbaya, nyumba unaishi kama kichaka. Kwa nini? Haujatimiza kusudi la Bwana. Uchoyo, uchoyo. Haleluya, haleluya. Saa nyingine naenda na huduma ya vijana, nafanya kazi ya huduma ya vijana waliko mtaani. Naenda kwa Wakristo kuomba watusaidie kuwezesha vijana kwenda camp wakapata injili. Mkristo anaona kabisa na uwezo wa kufanya hicho kitu, hafanyi. Na watu wa mataifa wanafanya na wanabarikiwa. Na mimi wakifanya wanaombea, ishu mbinguni ishu nyingine. Nafanya, nachukua zile sadaka zao, napiga goti kwa Mungu, namlia Mungu. Mungu anaenda kuwezesha roho ya mtu mmoja kukujua wewe. Mkumbuke, kama sio yeye basi na watoto wake wakumbuke, ipo siku wakutana na wewe. Haishii hapo, wakumbuke uchumi wao. Mkristo kienda kumwomba ukampelekea ile karatasi, nataka nipeleke vijana camp wakamjue Kristo. Anakutazama alafu anaondoka zake. Ila ikija kadi ya harusi. Haleluya. Haleluya. Huu ni wakati wa kutengenezeka. Usipokubali, jiandae kwa mtumwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja ninaombea mtu habari ya uchumi hapa hapa madhabahuni. Wakati namwombea, Roho Mtakatifu akaniambia, muulize mtaji alipata wapi. Nikaenda kwa uaminifu kabisa, mtaji uliupata wapi? Akapiga chenga. Nikataka nimwambie, lakini nikasita. Roho Mtakatifu kanizuia. Nataka nimwambie hivi, nikikuombea kwa sababu ya mtaji ulikokupata hueleweki, utapigwa, utapotea kabisa. Kwa nini? Tuna mitaji ya dhuluma, alafu nakuja kwa Mungu uombewe wakati tuna mitaji ya dhuluma. Saa nyingine kwa mama, mmelaghai ndoa za watu huko, wamewapa fedha, alafu na mtaji unakuja uombewe. Wakati umelaghai, umepata pesa, umeua ndoa ya mtu mwingine, familia ya watoto wake wanateseka, unakuja nikuombee. Siombi. Nikikuombea nimekumaliza. Nikikuombea nimekugombanisha wewe na Mungu. Ndio maana lazima tuulizane, mtaji uliupataje? Alafu ukiwa mwazi, tutageuka kwa Mungu. Mungu, huu mtaji alipata kwa njia hii. Rehema zako unasemaje Mungu? Mungu akiruhusu tunaombea. Na watumishi wengi tumekuwa haraka kuombea. Sema mwenye imani hafanyi haraka. Watumishi wengi tumekuwa na haraka kuombea. Mwisho wa siku tumewagombanisha na Mungu hawa tunaombea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amekupa neema ya miguu. Simama na miguu yako. Tumwambie Mungu, tumechoka kuishi katika hali ya umaskini. Ahadi Mungu wetu ni tajiri. Na ulitambia hivi pale msalabani, ulifanyika maskini sisi tupate kuwa matajiri. Tunaomba leo itokee. Sema, ee Bwana Yesu, ee Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, ninaomba toba, ninaomba rehema kwa kukosa uaminifu katika maisha yangu. Ninaomba toba, ninaomba rehema. Ulivyonipatia pesa sikuwa mwaminifu. Ninaomba toba, ninaomba rehema. Ulivyonipatia pesa niliona ni kidogo, nikakosa uaminifu, nikakosa shukrani mbele zako. Ninaomba toba, ninaomba rehema, ninaomba toba, ninaomba rehema, ninaomba toba, ninaomba rehema. Maana neno lako linasema ukiwa mwaminifu katika kidogo nitakupeleka kwenye kikubwa. Ee Mungu Baba, ninaomba toba.
Ulivyonipatia hiyo pesa mimi nilitumia vibaya, hivyo nilikosa uaminifu mbele zako. Kumbe ulinipa mtaji, mimi sikujua. Ninaomba toba, ninaomba rehema, ninaomba toba, ninaomba rehema. Yesu nisamehe, nisamehe, maana ninajua mikono yangu ilipokea pesa nyingi sana, lakini kwa uzembe wangu nilibaki nikisubiri kikubwa, kumbe kile kilichokuja ndicho kilikuwa kikubwa. Ee Mungu Baba, nisamehe mimi, ninatubu mbele zako, ninaomba toba, ninaomba rehema, ninaomba toba, ninaomba rehema. Saa nyingine nilipokea ushauri usiofaa nikautendea kazi, na ndani ya huo ushauri umejaa tamaa. Ee Mungu wangu, ee Baba yangu, nisamehe, nisamehe, nirehemu, nisamehe. Nimerudi kwako wewe Mungu wangu, nimerudi kwako. Ninajua kabisa haukuniumba niteseke. Neno lako linasema laana haimpati mtu isipokuwa kuna sababu. Ee Mungu Baba, ni kweli nimeokoka, lakini bado laana ya umaskini na ufukara imenikamata. Iko sababu. Ninaomba toba, ninaomba rehema, ninatubu Bwana, ninaungama Bwana, ninaomba toba na rehema. Ninatubu Yesu, ninatubu Yesu. Nisamehe Mungu wangu, nisamehe Baba yangu, nisamehe Baba yangu, nisamehe Baba yangu. Iko sababu ndiyo maana laana imenipata, laana imenipata. Nimekamatwa malangoni, malango ya uchumi na fedha, na nimefanyika kuwa mtumwa wa matajiri, kitu ambacho sio sawa. Yesu nisamehe, nirehemu. Nimerudi kwako, unirehemu, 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 unirehemu. Ninajua leo hii umenichagua mimi hapa niwakilishe ukoo wangu kwa kuwa na utajiri. Kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, haujanileta bahati mbaya nisikie hizi habari. Umenileta niwe mwakilishi wa ukoo wangu na familia yangu, ili familia yangu ijue uko wewe Yesu, uko wewe Yesu utupae nguvu za kupata utajiri. Kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, hiyo damu yako ipite, initakase, inipatanishe na utajiri wa kwako, utajiri wa kwako Yesu. Damu yako inipatanishe na utajiri wa kwako, utajiri wa kwako. Hiyo damu yako Yesu, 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 iende mbele yangu, iende mbele yangu, iondoe hili vazi la umaskini na ufukara. Hiyo damu yako Yesu iende mbele yangu, iende juu yangu, iingie ndani yangu, iniondolee huu ufukara na umaskini kwenye familia yetu, kwenye familia yetu. Mimi niwe mwakilishi ili wajue uko Yesu, uko Yesu. Yesu, ninakuita kama Petro alivyokuita anapotaka kuzama. Yesu, haijalishi umri nilionao, ninachojua ni sasa, maana inawezekana. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ikiwa ziko nguvu za kuzimu ziliinuliwa kupitia ushauri nikapotezwa, leo hii muda huu, kwa jina la Yesu, huo ushauri na hizo nguvu za ushauri zinazonikwamisha leo hii zinaniachia kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Hayo mapepo yaliyokuwa yamenikamata kwenye malango ya uchumi nikashindwa kuendelea mbele, kwenye malango ya fedha nikashindwa kumiliki fedha, leo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, uchumi wangu, malango ya uchumi wangu ninayakamata, ninayamiliki kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Malango ya fedha ninayakamata, ninayamiliki kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Hayo mapepo yaliyokuwa yamekaa kwenye malango yangu ya uchumi na fedha, leo hii ninapiga, ninapiga, ninapiga. Achia malango yangu, achia malango yangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Malango yangu ya uchumi, malango yangu ya fedha, shetani leo naachia, leo naachia, leo naachia. Achia, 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 achia kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Achia biashara yangu, achia biashara yangu, achia mifugo yangu, achia mashamba yangu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Huo uchumi unaachiwa sasa, unaachiwa sasa. Hayo malango, hayo malango, hayo malango ya uchumi na fedha, ya uchumi na fedha. Sikia we kuzimu, sikia we kuzimu, natumia uwezo nilionao, uwezo nilionao ulio ndani yangu. Nasema hivi, we kuzimu, we kuzimu, we kuzimu, achia malango yangu ya uchumi na fedha, maana imeandikwa malango ya kuzimu hayatatushinda, hayatatushinda kwa damu ya Yesu. Sikia malango ya uchumi uliokamatwa huko kuzimu, leo unaachia, unaachia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, achia malango yangu, achia malango yangu kwa jina la Yesu. Haya, omba, omba, omba. Rapa korobo rika sanda rapa. Shetani achia hayo malango yako, shetani achia hayo malango yako, hayo malango ya uchumi, hayo malango ya uchumi. Tayari umeshatubu, Yesu kakusamehe. Sasa nenda mbele zaidi. Ribose ketere rika sanda rapa. Lazima shetani achie hayo malango ya uchumi na fedha. Ni ya kwetu, ni ya kwetu. Leo hii shetani anatoka kwenye hayo malango ya uchumi na fedha. Inatosha, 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 inatosha. Ndiyo, inatosha. Hatuwezi kuendelea kuwa watumwa, hatuwezi kuendelea watumwa. Ndiyo, na wewe uliong'ata na nyoka kwenye huo mguu wako wa kushoto na mguu wa kulia mwingine aling'atwa. Shetani unaachia hayo malango ya uchumi kwenye huo mguu wa kushoto, kwenye huo mguu wa kushoto alivyong'atwa ndotoni, ukaingiza hiyo sumu, hiyo sumu inatoka, hiyo sumu inatoka. Na kwenye hicho kidole gumba ulivyomng'ata wewe pepo, ulivyong'ata kwenye hicho kidole, kwenye huo mkono ulivyong'ata ukaingiza sumu ili kuua huo uchumi, leo hii shetani unatoka, unatoka hicho kidole gumba ulichong'ata ukaingiza sumu, leo hii shetani unatoka, unaachia uchumi wake, unaachia uchumi wake. Rapako rebo sekerebo rapako, mpaka Mtandao, omba, omba, omba mpaka kwenye mtandao. Uchumi wako lazima urudi, lazima umiliki malango ya uchumi, sio uchumi tu, malango ya uchumi, malango ya fedha, kwa damu ya Yesu. Rapapapapapa, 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 rapakaraba, rapakarabasaka, rapakarabasaka, rapako, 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 rikasaka, rikasanda rapa, ribosakatara, rabo, sanda rabakorobo. Pigie Yesu makofi, pigie Yesu makofi. Mwambie tu Yesu asante. Mwambie tu Yesu asante. Tamka neno la shukrani kwa Yesu. Mtamke Yesu neno la shukrani. Mtamkie tu, mtamkie kwa imani. Tunasikia kushukuru, ndio. Dakika moja tu, mwambie Yesu asante. Maana tayari, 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 tayari kila mtu anamiliki malango. Tamka, tamka tu neno, tamka neno, tamka neno kwa imani. Tamka kwa imani, tamka kwa imani, tamka kwa uaminifu. Mwambie tu asante Yesu. Mwambie Yesu asante, wewe ni mwaminifu. Mwambie Yesu asante. Oh, ikiwezekana paza kelele zako wakuone kama chizi, lakini wewe sio chizi. Unasema shukrani kwa Yesu. Ukiweza paza sauti yako, nisikunyime haki yako ya kushukuru. Anangoja moyo wa shukrani, anangoja moyo wa shukrani, maana tayari malango ya uchumi na fedha ni ya kwetu. Asante Yesu, asante Yesu, Yesu asante, asante. Umetukumbuka tulio wanyonge, umeamua kutupandisha juu, umetupa maarifa. Asante Yesu.
Asante Bwana, asante kwa ajili ya sisi sote. Asante kumtumia mtumishi wako, asante kunena nasi ujumbe wa neno lako, asante kwa baraka zako, asante Bwana kwa utiisho wako. Ndivyo tunajiachia mikononi mwako, tunakuja na sadaka zetu. E Bwana, tunaomba upokee tu Bwana, pokea sadaka zetu. Sadaka zetu tunazileta kwako zikiambatana na maombi yetu, zikiambatana na vyanzo vyetu vya mapato, zikiambatana na maisha yetu. E Mungu, nenda nasi, nenda na kila mmoja wetu, nenda na afya ya mmoja mmoja. Umebaki peke yako kutubariki, umebaki wewe kututunza, umebaki Bwana kwa ajili ya mambo yote. Bwana, yapate kibali mbele zako sasa na hata milele. Kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu tunaomba haya na kushukuru. Amen. Amen. Pokea baraka za Bwana. Bwana akubariki na kulinde. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake akupe amani. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Asante basi, nikutakie baraka za Bwana. Karibu utoe sadaka. Kama una jambo usiondoke, utabaki ili tuendelee kuomba na wewe. Njoo utoe sadaka.